Juu hizi pesa za michango ndio zimeleta hizi maneno zote. Juu hata ukiangalia vita ilikuwa tu around pesa, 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 ulikuwa pesa, pesa, pesa.
Ni pesa, pesa.
So I think kama
Ni pesa.
Ni ukweli.
kungekuwa na hizi michango bado tu watu wangekuwa na amani.
Yeah, sure. Juu kila kitu tu ni do.
Yeah.
Penye mtu anaongelea tu pesa.
Amani Mikebe.
Yes, ndio ilileta shida yote.
Mikebe, let me tell you. Wacha niwaambie kitu moja. Kama Mikebe, kama ni ya mtu ilikuwa kupata hiyo pesa, inamaanisha wangetoka vile Diana amesema, hao watu walifanyia shopping. Unaona hapa nobody is here. Tangu hiyo mchango mtu anakimbianga hata atumie watumi hapa siku hizi, na si ati tu observe, yeah, tumekuwa tunaiona. Hata wewe umekuwa ukiobserve, hayuko hapa. Hebu taja hata wawili wako hapa, ama wanne, watatu ama whatever. They're not here.
Mi hata sijui ni nani hao mnaongelelea juu hata sijakuwa nikiwaangalia, sikuwa najua hiyo list ya shopping. Mi nasema pahali hii vita yote ilitoka, ilikuwa tu based on pesa, ilikuwa based on pesa.
Yeah, pesa.
Ilikuwa wewe ulipewa, wewe ulifanya, wewe ulikuwa unagoja, wewe ulikuwa, ilikuwa
Wewe ni
Humble
based on pesa.
beneficiary.
amepigwa. Zubeida pia Humble jamani. Humble unajua, wacha nisiongee. Acha.
Guys, ongeeni because this is the time to talk.
Aki si Humble ako hapa kwa comment, anaweza kuwa ajui anaenda
Humble is here.
Ongeeni, this is your time to talk. Ongeeni.
anaweza kuwa pengine ajui ako wapi, juu tusisahau pia alikuwa friend ya TD na ufriend haishangi ati hivyo, tusimcrucify sana juu pia I think alikuwa friends na TD, hata yeye ajijui ako wapi.
No, Humble is with us. Ni vile ameogopa tu.
Yeah, mi I think hivyo ni vile ajui kama aende na rafiki yake, ajui abaki wapi, hata yeye amepotea kama
Welcome Kema.
Kama
wengine wenyu.
Kema na
hajui kama aende na rafiki yake akuwe blocked immediately. I have no time for that.
Hajasema hivyo, ni mimi nimemsemea.
Nasema nasema tu because unajua people have to make decisions.
Here with us.
Hizi stories za ako sure kama ako ndani ama ako nje, hizo hapana.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kutrack, tunataka kutrack simu, simu imezimiwa. Huyu akasema simu kama imezimwa ni ngumu kutrack na hao ma CID lock guys. Sasa huyu akatuambia anajua mtu mwenye ako NIS. Unasikia? Na mtu wa NIS tukamwongelesha akasema yeye anataka 21,000 ndio track simu yenye imeenda off. Tukatuma pesa. Guys, simu ikatrackiwa, mtu akatrackiwa, location ikapatikana. I don't want to tell you what we found out vile polisi walifika huko, but polisi wenyewe ndio walinihurumia. Hiyo ndio kitu naweza kuwaambia.
Kai,
Polisi wenyewe ndio walinihurumia mimi kama Diana Rose.
after using all the money.
Yeah, hao ndio walinihurumia,
Wakati mwingine pia hizi roho za huruma yafaa tukuwe na roho za nyama.
hao ndio walinihurumia, hao ndio walinihurumia. Na ukumbuke hiyo haikufanyika mara moja. Mimi nimewahi tumiwa vitu zenye sitaki hata kuongelelea hapa guys. I don't wanna go beyond that. What I can tell you, mimi I have seen what people are capable of, and don't think that nobody on this platform, ati kuna watu hata maybe ati unafikiria mtu ati ako sijui ng'ambo ama ako America ama ako Europe ati hawezi kutake advantage of you. Binadamu ni binadamu, whether ako America, Europe ama Kenya, same Same same. Njaa ya pesa, tamaa ya pesa na unyama haigeuki kwa sababu ya location ya mtu. Umesikia? Umesikia hivyo? So I think on anything to do with money on this platform, personally as Diana Rose, if I feel like there's something I want to help you with, I will do it privately, but I'm no longer going to be doing mchangos to call on my friends to give money on this platform. No. That one I nime cut off for now. No more fundraisers on Team Bipolar. It will not be there. That one is gone. And you will forgive me, but I think it's good for me to start being selfish now, because I feel like the people that wenye hii last lot wenye wameni betray ni watu wenye wame benefit tremendously kwa hii group kushinda mtu yoyote. Tremendously. I feel like the best capital is a capital of the mind, and that means education. Kama unaweza uka gain knowledge and education, hiyo ni kitu itakusaidia na utaamua kutusi nayo mtu, utaenda ukajisaidia nayo mbele, unaona. So I feel like watu wenye wanakuja na wako hapa wanangojea pesa yoyote, hiyo naye from now you will not see any money on Team Bipolar for you. I love my friends and I honor them so much. I cannot lose my inaitwa social capital. My friends are my social capital, way greater than any other thing. So I feel like for the sake of the people that I care for, who have been watching what has been happening in horror and are shocked, because I think one of my friends that I aliamua kutoka tu hapa TikTok permanently, alicontribute the time tulifanya story ya Sharon. Hata kuna mwenye aliwahi kuniblock, lakini vile hii story ilitokea alini unblock na akaniambia, ukirudi tena kufanya vitu za mchango, I will know that you are not normal. So I feel like it's time for us to start just learning, or rather unlearning and unlearning some things. I feel like people were coming to these spaces because they were more interested in the money. Na imekuwa rahisi sana kujua watu wabaya hapa kwa hii group, because hata vile hii kelele ilikuwa inaendelea, ungeona vile wana move, ungeona vile wanatembea kwa ma platforms na vitu zenye wanasema, ungeona vile wengine walienda mitini hawapatikani, lakini ile wakati tulikuwa tuna select watu wa kukua kwa shopping list, they were constantly here. Guys, do you know that all the people that we shopped for that day, we did the random shopping, have you seen them here again? Tuseme tu kweli, unmuteni nyinyi mko kwa guest.
Kuna mmoja tu
Mnakumbuka ile time
Hawako.
Hao wote walienda.
kuna mmoja tu namuonanga di, kuna mmoja tu namuonanga anaitwa Raelo. Raelo anakujanga anatuma at me namuonanga kwako sometimes. Raelo, demu anaitwa Raelo. Hao wengine sijui
wenye
Watu
walienda
tuliwafanyia shop ile siku tulifanyia watu watano shopping, tulitumia almost 33,000.
hawako.
Si walipotea wote? They are not here, including mwenye alienda kuchukua shopping ya almost pesa ngapi?
Nikuulize di kidogo niulize.
Eh?
Lea hapo. Lea ndio
Makina anasema
Audrey pia ako
nimemwona hapa.
anakuja anarusha handbag nini, anaachilia anaenda, sio?
di, Audrey anakuanga di, alafu hata Raelo anakuanga.
Di, umesaidia mtu kidogo tu Makena, umesaidia mtu na akai na wewe, wakati wa shida anakutoroka. Huyo mtu ni rafiki yako ama ni adui yako? Cause huyo mtu alikuwa wakati alisaidika akatoroka, anakuja tu anakuatimia uone ako present, alafu anatoroka, which means huyo si rafiki yako.
Nga tu ukiwa na shida.
Anaenda wapi? Anakuachia nani? Watifu utakufa nyuma yake. Watu wengine ni pretenders bwana.
Lakini sometimes kuna small misunderstandings zinafanyikanga.
You learn a lot out of it. It might seem small, but the outcome of it says a lot of things and you get to learn.
Imagine watu kuchangamka kwa sababu ya pesa, lakini hawezi kuchangamka with the same energy when there is tension. Never. Imagine watu wenye wako na courage kupanda kwa platform kuenda shopping, lakini hawawezi kuwa na courage ya kupanda platform kukataza mtu, this is wrong, what you're saying is wrong, what you're doing is wrong.
Imagine. Sa those days walikuwa wanapanda kila saa, ukifungua live hivi, mtu ashafika guest. Unafungua live hivi, mtu alishafika guest. Saa hii nowhere, nowhere to be seen. Mwingine ana type hapo ati 33K ni kidogo. Si ulete yako.
Alete tuone. Unajua nimekuwa nikiona comments za watu everywhere. I've been seeing. Hata recordings naona comments za watu, by the way. And by the way, Emma Brownie, thank you. I saw your comment somewhere. Speaking truth. Unajua? I've seen people. Nimeona tabia za watu hapa zimenishtua. Hii incident hii ya mwisho hii yenye ime involve hii nani TD hawa, nimekubali kweli kuna wanafiki. Kuna wanafiki. So because of those reasons, mimi sina darubini ya kujua somebody's heart. I don't know. I can't do that. I can't be checking people nijue roho ya mtu inakaa vipi. But what I can do is to protect myself. And I have to protect myself moving forward. So I will no longer be doing fundraisers here. I will no longer be doing any events here. Anything that we had planned is cancelled. I'm making that clear. Ndio mjue. Vile vitu zimekuwa, I would rather not. It's for my own sanity and my own safety. I have to protect myself. I have to start prioritizing myself and loving myself. It's so important. Because what's the purpose of staying in a space where people have no respect for the kindness that you have? Why? Hakuna? Ni kama hamjui kwa nini mko hapa. Unaona? Ni kama hamjui kwa nini mko hapa. So hizo stories za pesa, those ones are cancelled. Ya, hiyo hapana.
The next evening, the coach came.
Ah, nimeona nani akiuliza nani amemwangusha guys. Mi naweza kaa chini. Pandisheni nani Mikebe.
Utakaa hapa kidogo nitampandisha. Mikebe, you want to give an opinion?
Naweza mshukia, naweza mshukia Mikebe panda.
Ngoja kwanza Brighton. Unataka kuongea Mikebe? Unataka kusema kitu? Wacha atuambie. Unaona? Yeah. Yes, exactly. So I've just made this message very clearly. So mimi hapana, Mamlari siweni Zuma wetu. Utakuwa around. Ukitaka kushuka utakuwa around. Because I feel like ati nimeanza chuki kwa Mikebe. Koma, natafuta vile. Wacha nishukishe nani Mikebe. Mamlari ni Zuma, hatuwezi kumshukisha.
Ah, wacha nishuke, pandisheni Mikebe. Nitarudi.
Au utarudi? Aya.
Eh.
Usiende mbali Magi, kuna kitu nataka uniambie. Aya, Mikebe ongea.
Mikebe jana alitype kwa comment akikumbuka Diana venye ulimpigia simu atume pesa ya mchango, sijui ilikuwa ya birthday. Anachoka.
I think hata nini yangu haiko poa, nika inaniangusha, sijui ni nini. Ama ni
Uko sawa?
Tunakusikia.
Nilikuwa nawasikiza, nauliza Zubeida ako na accounts ngapi?
Zubeida, hebu jibu swali, uko hapa juu.
Ama ninaona nini? Si ninaona Zubeida nini account mbili.
Ah ah.
Uko tu sawa. Mikebe yao.
Maybe ni internet yako. Ako tu hapa Zubeida mmoja hapa hapa juu.
Ako, naona mbili. Hebu goja nishuke basi.
Si ako juu ya Diana.
Shuka tu.
Ni internet yako. Hebu ingia WhatsApp, usishuke, ingia WhatsApp urudi.
But enda WhatsApp. Enda WhatsApp urudi. Ingia WhatsApp urudi. Hii platform watu ni wanyama. Unasikia? Kuna ma stories hapa ukifuatilia polepole unapatwa na baridi. Ushawahi kufuatilia kitu unapatwa na baridi mpaka unasikia ni kama, have you ever been disappointed in something? Umewahi kuenda, it's like mtu anakwambia amekuletea samaki ama amekupikia samaki, alafu unaenda kuangalia unapata amekunini, amepika nini, snail.
Wacha nikanyage di kidogo.
Unataka kunikanyaga? Aya, acha ni mute.
Brother, wacha nikanyage di kidogo. Unajua TD alikuwa anapika samaki.
Funguka client. Alikuwa anasema Obambo, Obambo.
Sasa TD alikuwa anapika hii napenda, mi napenda ngege. Kwa Kijaluo tuna ni tilapia. Sasa Diana Rose ameenda kutafuta I know I'm sleeping, najua utasema nalala, but worried of what na mrembo. So Diana alikuwa ameenda kuangalia kwa sufuria akapatana na hizo snails huko ndani, baridi na kupiga kweli kweli kama AC jamani, na nimemute.
Sasa Yannick, hiyo unamaanisha
Ah, wewe ndio umetoa mfano Diana sasa. Si tulikuwa tunapika samaki jamani, kwenda kwa sufuria unapata snails. Yani character development.
Jinga hii.
Guys, sorry. Nime
Yeah, yeah. Ni kama kuoda keki na unaletewa ugali guys. Wacheni tu wada. Wacheni tu heal.
Kianga the shock of the year. The shock of the
Yeah, wacha tu heal. Wacha tu heal kwanza because we have been through a lot. We have been through a lot kama nani Sandra here. Sandra alikuwa anasema I've been through a lot. I feel like also this whole situation is not good for people emotionally. Ama nadanganya guys? Do you guys remember that night you were like, au hamkulala vizuri? It's not good for you. Yeah.
Hey, that the first night where Kai, I remember that day was bad. Makena alikuwa anasema "Sasa nini sasa hizi ni gani?"
Adi, nilikuwa nataka kusema sasa ninaona vizuri, ilikuwa Paula, ilikuwa mi naona kenye umesema ni poa. Hii michango ndio chanzo cha hii nini yote, hii kisirani yote yenye imekuja. So kama hakuna michango, I think sasa wenye watabaki watabaki, wenye watabaki waende. Juu kuna wenye watakuja hapa d d d and at the end of the day they want to benefit from you. So we stop tu hizo michango, unaenda pahali una chill, watu hawatakuwa na expect anything from you, na wewe usi expect a lot from them because betrayal iko kwa hizi
Naam.
ni mob sana.
Okay.
Juu hizi pesa za michango ndio zimeleta hizi maneno zote. Juu hata ukiangalia vita ilikuwa tu around pesa pesa pesa, ulikuwa pesa pesa pesa.
Ni pesa, pesa.
So I think kama
Ni pesa.
Ni ukweli.
kungekuwa na hizi michango bado tu watu wangekuwa na amani.
Yeah, sure. Juu kila kitu tu ni do.
Yeah.
Penye mtu anaongelea tu pesa.
Amani Mikebe.
Yes, ndio ilileta shida yote.
Mikebe, let me tell you. Wacha niwaambie kitu moja. Kama mikebe kama ni ya mtu ilikuwa kupata hiyo pesa, inamaanisha wangetoka vile Diana amesema, hao watu walifanyia shopping. Unaona hapa nobody is here. Tangu hiyo mchango mtu anakimbianga hata atumie watumi hapa siku hizi, na si ati tu observe, yeah, tumekuwa tunaiona. Hata wewe umekuwa ukiobserve, hayuko hapa. Hebu taja hata wawili wako hapa, ama wanne, watatu ama whatever. They're not here.
Mi hata sijui ni nani hao mnaongelelea juu hata sijakuwa nikiwaangalia. Sikuwa najua hiyo list ya shopping. Mi nasema pahali hii vita yote ilitoka, ilikuwa tu based on pesa, ilikuwa based on pesa.
Yeah, pesa.
Ilikuwa wewe ulipewa, wewe ulifanya, wewe ulikuwa unagoja, wewe ulikuwa, ilikuwa
Wewe ni
Ambola
based on pesa.
beneficiary.
amefungwa. Zubeida pia Ambola ame jamani. Ambola unajua, wacha nisiongee. Acha.
Guys, ongeeni because this is the time to talk.
Aki si humble ako hapa kwa comment, anaweza kuwa ajui anaenda,
Humble is here.
Ongeeni, this is your time to talk. Ongeeni.
anaweza kuwa pengine ajui ako wapi, juu tusisahau pia alikuwa friend ya TD na ufriend haishangi ati hivyo, tusimcrucify sana juu pia I think alikuwa friends na TD, hata yeye ajijui ako wapi.
No, Humble is with us. Ni vile ameogopa tu.
Yeah, mi I think hivyo ni vile ajui kama aende na rafiki yake, ajui abaki wapi, hata yeye amepotea kama
Welcome
Kama
wengine wenyu.
Kema na
ajui kama aende na rafiki yake akuwe blocked immediately. I have no time for that.
Hajasema hivyo, ni mimi nimemsemea.
Here with us.
Nasema tu because unajua people have to make decisions. Hizi stories za ako sure kama ako ndani ama ako nje, hizo hapana. You have to make sure you pick either you are there or not. Either you are there or not. Wacheni kumute, mnafaa tu kuacha tu tuongee hii kitu iishe. You guys just talk because like if you're not talking and
Yeah, unajua mi kitu nasema ni aje ndo kitu nilisema ile saa watu if you are you, unaweza kumbuka nimesema there are people who were there every time when anybody was opening the live. Yani angefungua kuna tu watu ungepata guest, lazima mtu angepanda, ikue kwa TD, ikue kwako, ikue kwangu, ikue kwa nani. But sahi unafungua live hata kuna mtu anapanda, so unashindwa like sielewi is the person no longer with us or what is not happening. Humble yuko ako hapa.
That's
Humble alikuwa hawezi kosa kupanda live ya mtu, hapandi, haongei, hasemi chochote, so hata sijui yani kuongea.
I question.
Unajua the last time
Mnataka Yes, Maggie. Yeah.
nilikuja hapa nikasema whatever is it that you choose in this life, you are either in or out. That is the same thing nilisema wakati we were talking about story ya Bondo. Nikasema I don't want mambo ya watu kuja kutuambia if ama pengine, because when you're planning something, it's not like it's an emergency. Kwenda Bondo was not an emergency, guys. It's something you can sit down and plan for. Na ujue tarehe fulani I am going somewhere. So you plan your activities and calendar depending with hiyo date yenye umepanga. And that is why I said hakuna mambo ya if or I might or might not. Kama ulikuwa unataka kuweka kwa list, it is either you are in the list or you are out. Hakuna mambo ya kucheza cheza katikati. And I will be honest, a lot of us in this team, after the fallout that took place, najua kuna watu wengine wako at some crossroads because mtu ako na rafiki pande ile, huyu mwingine ako na rafiki pande hii and what not. Unapata mtu pengine anataka kwenda kuhang hapa, oh, anaogopa sijui watamuuliza nini. Let me tell you, we have nothing against anybody who wants to go wherever they want to go. Unaona, wewe toka uende mahali you feel is where unasikia vizuri, is where you fit.
We have no problem. We will not judge you as long as huendi kutuita umbwa. As long as huendi kutuita umbwa, imagine nobody cares where you go after you leave Team Bipolar. You can leave Team Bipolar, uende kwa dhadhadha. You can leave Team Bipolar, uende kwa nani? Kwa other platforms huko kwa Likobe. You can leave Team Bipolar, uende kwa Bibi ya Mvuvi. Go anywhere you want. Unaweza enda hata Team Yellow. Whatever is it that you feel ndiko roho yako ina fit. Kama watakukaribisha, then none of us have a problem with that. But at least kama umeamua kutuacha, tuache na usitulete makelele. Unaenda tu pole pole. Actually, we are at a point in Team Bipolar where people will just have to choose a stand. And the reason why nimesema hiyo kitu is because of Ambo. Mmesema Ambo alikuwa rafiki ya TD. Sasa kama yeye ni rafiki ya TD, si afuate where is the problem akifuata rafiki yake mali rafiki yake alienda respectively without any prejudice? Nobody has a problem. Yes, walk away silent the person, you're not interested with the person, na uko busy. Umeshikilia calculator, unapiga calculator because in your head you think Margaret Thatcher is about to get money from this mchango. Imagine huko ndio tuka tumefikishana juu ya pesa. Umekaa kwa platform na and by the way, hata hiyo 2000 yake tulimrudishia jana. Hiyo 2000 alileta kama mchango inaenda kuisha. Meaning she was probably contemplating on whether to give that money or not. So anakimbia kwa Diana Rose, anaenda kwambia Diana Rose ati Diana, unajua hebu tu confirm hii ndio pesa Maggie amechanga. I was calculating. Diana anamwambia in fact whatever amount you brought, Maggie amechanga more than this amount that you've just brought here. Imagine. Imagine huko ndio tulikuwa tumefikishana huku juu ya pesa. The same same person kabla tukuje kufanya my father's anniversary still went to Diana Rose to go and tell Diana Rose, unajua watu hawataki hii mchango ya Maggie. Hii mchango ya Maggie people, we are not, sidhani ni watu watakuja. Watu badala aseme yeye na watu wake, anasema watu, who are watu? Yani jealousy, vita zenye hata zi make sense just because of money yenye sio yako na sio yangu. So I believe even the feud, the storm yenye imechapa this Team Bipolar has something to do with mchangos and money. And for that reason, that's why Diana may decide we are taking a break because we don't want any more wars zenye zinahusu pesa. And I'm not saying that ati because ati mimi nilipewa. Hata ningekuwa sijapewa, I would have supported a move 100%. So let us know who is in, who is out. And we are giving people amicable time. If Team Bipolar is not the place for you, we beba tu patipati zako, mifuko yako, virago vyako, go in peace.
Choose. To choose. Yes.
Tusikae hapa tuanze kusumbuana na tunakula wengine kichwa bure.
Ati uko in shock.
Number two, you've seen what
Mwambie ati mtu ako in
Kidogo.
has happened.
shock.
Maggie na Brighton, si mnakumbuka hata hii the last one hii ilikuwa ya 10,000 10,000. Kuna wengine wameshapokea hapa pesa na hata wataki wengine hata wapate the same portion ya pesa na wamechangiwa tu hapa juzi.
Yeah.
So shida ni pesa. That's my conclusion.
It's all about money.
Shida ni pesa, Maggie. Sorry. Niko na flu.
So, me, I think Diana's idea is perfect and highly welcome. I didn't want to comment on it because the next thing utasikia, Maggie anaongea hivyo kwa sababu yeye alishapewa pesa. I know that will be the talk here. But guys, mjue vita yenye ilianza hapa kwa Team Bipolar, it had everything to do with money. Unasikia? Hata ndio ifike huu TD anatuangusha ovyo ovyo, it's because alienda kwa Diana apewe pesa round 2, Diana akakataa. Diana amepelekwa mahali fanyia sijui nani Fari birthday, Diana amekataa, imeleta shida. Huyu JB, she still went back to Diana because she wanted money. 900,000. Diana amekataa. You understand? So inaleta wars, and not only wars against Diana, but wars even among ourselves over people's money. Pesa zenye haiku, pesa yenye si yako, pesa sio yangu, lakini tunapigania pesa yenye iko kwa mfuko ya mtu mwingine.
900,000 ya nini, Maggie? Chekesha host.
Alienda kwa Diana Rose anataka 900,000. Sijui anataka kufanya sijui nini.
Eh?
Yes.
What?
Yes.
Saa hii mnajua kitu nasema Magi, mtu aseme ati amekuwa shocked venye drama ilianza, sasa ndo maana ati hapandi, ndo maana aongei venye watu wengine wana comment up. That is a lie.
Yes.
Ati
And so at this
That is a lie. We
nimesikia ati
point,
unangoja upiganiwe vita, mawimbi yatulie ndio
yes.
yeah,
ukuje sasa upande ati for kufanya for what?
hapana. Kama hukukua kwa, kama ulikataa kuonekana wakati wa vita, hata wakati wa peace usionekane.
Hmm? Imagine wakati kumecool ndio sasa unarudi. That is wrong. If you are here, you are here.
Hata wakati there are some people I started seeing here today after the war is over and I'm sure mko mahali mmekaa ati mimi sitaki damu inimwagikie, mimi sitaki damu imemwagikie. Sasa wenye damu imetumwagikia, wacha sisi tupambane na hali yetu. Sisi wenye damu imeshatumwagikia, let us deal with our cleaning of the blood. If we never saw you when we were fighting here, trying to defend BS, even when we are at peace, please let us not see you. Hide where you went to hide. Continue hiding there. Because those are the same people. Inafikanga hapa wanawageuka. Wanawageuka, wanasema sio mimi, ilikuwa ni yeye. Those are the signs and symptoms of traitors, guys. Kama mjui, one of the signs and symptoms of a traitor ni kujificha wakati kumeharibika. Hivyo ndio unajuanga a traitor. Unasikia? So if we did not see you when we were fighting wars here,
Huyo Dudu bado unaona Magi. Ehe. Huyo Dudu Kwesi unamwona bado yuko moderator kwa kwingine. I think umeradanisha.
Yes.
Si unaona ni moderator, so what Diana was saying it's true.
Yes.
Huyo Dudu Kwe ni part of sitataja ni nani, but nimeshajua ni nani.
Dudu Kwe is part of the Dudu Kwe ni part of the con women wenye walikuwa hapa because
Kwanza
Nikamuona ni mod.
Dudu Kwe alikuwa created by somebody from the other side. That is why hayuko hapa.
Yes, nilienda nikampata ni mod huku.
Si unajua sisi tunapenda kuongea with facts. Dudu Kwe hayuko hapa because ako kwa ile side. Which means mwenye alicreate Dudu Kwe ni mtu mwenye anatoka kwa ile side na alikuwa na sisi hapa.
Yes. Ako hapo.
And then if you people remember, because mi sitaki kudanganyia mtu, wenye walicreate Dudu Kwe tukitafuta pesa na watu wa kupatiwa 10,000. Mnakumbuka vile nilikuwa naambiwa niweke Dudu Kwe kwa list?
Yes, I remember.
yes, na ukasema Dudukwe na ikasemekana Dudukwe kama ni vitu za kama ni M-Pesa hivi atachukua, lakini kama ni vitu za kwa ground achukui.
Hawezi.
Alafu nani alikuwa hapa ile siku D alienda surgery, nyinyi nyote after D ku address the nation akaenda hosi hapa usiku. Tulikuwa na nani tukitetemeka hapa usiku? Tunaangalia kama Mwakio anatutetea, tunaangalia kama nani at least amesimama na sisi.
Tulikuwa hapa. Mimi nililala tu kwa guest, ulibaki na Salfin. Mi nililala kwa guest.
Tulikuwa hapa tukiangalia tu nani anaturespondia, who is talking on our behalf, The whole night until 3 a.m. Wakati ile siku ndiye alienda surgery.
Yeah,
So let me mute.
so mkitaka kujua unafiki yenye iko hapa kati yetu, mtu ambaye ni mmoja wetu anajifanya ni mmoja wetu, anaenda anatengeneza pseudo, pseudo inakuwa friendly with all of us mpaka tunaanza kupenda pseudo, tunaweka pseudo inakuwa moderator kila mahali.
Chukua mic.
Pseudo inaenda ikakuwa na wapenzi wake na watoto wake na maanti zake na wajukuu, unasikia? Alafu siku ya mchango tukiidentify watu wenye wako hapa, Pseudo anakuwa fronted ati apatiwe pesa, na hizo ni vitu zimefanyika, si eti tunadanganya. It means yani it's called taking advantage. Unasikia? Yeah, imagine mtu mwenye amefanyiwa vile tulifanya tukachangishia mtu, anarudi tena anatutengenezea pseudo, anatuletea pseudo akuwe kwa shopping list. Guys, hata kama nyinyi ni wanyama, si nyinyi ni wanyama sana? Na wacha niongee kitu because people will misquote or misconstrue. Me, I deal with facts. Hizo ni vitu zilisemwa hapa na si uongo. Pseudo alikuwa suggested awekwe kwa 10,000. I'm not lying. And the person that suggested Pseudo iwekwe kwa 10,000 was JB. Mimi sipendi kudanganya, nitasema na nataja majina. Nikauliza kama anamjua na nikasema huyu Dudukwe atakangi Mtu wa muinbox. Juu mi niliwahi mfollow, nikajaribu hata kuingia, nikauliza na akasema nimweke. Nikamuuliza unamjua? Akasema we muweke. Nikauliza tena Dudukwe, uta receive 10,000 guys, do you remember? Because mi sitaki kudanganyia mtu.
Yeah, you asked.
Sema hivyo, in fact I was the one writing the list, Brighton, wewe ulikuwa number one.
I don't want, because wataenda kuanalyze wakisema ni uongo. I asked here.
That's true.
Nikauliza mpaka huyo Dudukwe, uko sawa na kuwekwa kwa list? Si Dudukwe alikuwa kwa comment section guys?
Akaandika yes, mpaka hata akauliza tarehe ngapi, which date, ukamwambia.
Akasema yes. Nikashtuka. That is what happened here on this platform. Si ati ni story. Unaona? So because mimi nataka niongee na kitu yenye imefanyika. I don't want to mtu aanze kusema ati mimi ni mwongo, ati I'm making up stuff. So why would she front a pseudo kama ajui pseudo? Unaweza taka kupatia pseudo pesa kama hujui pseudo wewe? Is it possible for somebody to say pseudo ipewe pesa na haujui pseudo? Mnaweza kufanya hivyo? Let's be honest, is it possible?
Sasa una nini, una support mtu hujui kitu, hata hujui kama ni binadamu. How?
Yeah. So that is just one yeah. So kama uko mwerevu you will know. Unaona? Yes, there were a lot of red flags then, and I want to talk about hiyo yenye Mage amesema the time, because JB was saying eti mimi na my endless projects, my endless michangos. Guys, sio uongo, ni ukweli. Mimi wakati alikuwa amechangishiwa the last person, ndio maana this thing is sad. Yesterday akiwa na hata hii si eti mimi namcharaza, we having a conversation. Akipanda pale kwa FYP jana akaanza kujifanya ati a person I respect so much mwenye alitoa hiyo 50,000 alikuwa I respect that person so much. If you respect that person so much, ulikuwa una mention kwa nini? Oh, you don't respect that person. You wanted to out that person. Now the truth is, hata alikuja akacomment tukiwa hapa. Alikuja kwangu kuniambia akipata hiyo pesa ya 50,000 anipatie part of it iende towards my shopping gig, and I told her no. And that is the statement I made. Nikasema no because hiyo ilikuwa funded, kulikuwa na pesa yenye ilikuwa na take care of it. That's what I told her. Na nikamwambia pesa blessing ya mamako isinipite, pesa ya mamako yenye inafaa kufika kwa mama atugawi. Those were my words. Lakini yeye akatwist. Unajua alijisahau, alikuwa amekuja akacomment hapo akasema ilikuwa for an event one of alicomment. Yes, mliona comment yake? Aliandika ye mwenyewe ndiye alikubali akacomment.
Comment hapa akasema nilikuwa I wanted to give you support your event. I wanted to support the event that you had.
Yes, I was supporting your event. But akienda kwa FYP alisahau alicomment, akaenda kusema something different. Can you imagine such a person? But unaona sahii akienda kuanalyze kwa platform yake, ataenda kujaribu kuanalyze kusema vile Diana ni mwongo. But yeye ndio, yani unajua yesterday I was in shock when I saw her writing to acknowledge ya kwamba alikuwa anataka kunipatia pato ya mchango. And then the sad bit ati anasema nilikuwa naenda kumwambia kuhusu msichana wangu nyumbani kama ako mgonjwa. Guys, kwa hivyo yeye akija kuniambia dadake ni mgonjwa, alikuwa ananiambia kwa sababu alikuwa anataka kuniibia pesa ama? I thought we were people who were talking about stuff. Yeye kukuja kuniambia about dadake mgonjwa, alikuwa ananiambia kwa sababu ya pesa. So mi nikimwambia msichana wangu alikuwa na mgonjwa, ilikuwa juu ya pesa. Yani sad, yani mtu ana make, yani ati ni kwa sababu nilikuwa nasema hizo suggestions kwa sababu ya pesa. And then she cannot even show you if she ended up giving me the money or even if I asked for it. Alafu yeye ndio utampata anajifanya vile Mi ni mwongo na ye ni mkweli. Yani hiyo ni mtu mwenye ako mentally okay, guys. Unajua mimi nimekuwa shocked at the turn of events. Because if somebody was telling you mtu wake ni mgonjwa because alikuwa anataka pesa, alafu ukakuja ukamwambia pesa umepata, si ningemwomba hiyo pesa basi? Si ningemwomba? But there is no way I asked her for that money. So what was her defense? Kukuja kusema ati nilisema msichana wangu ni mgonjwa. Yani shame, the shamelessness.
Mi mwenyewe sina pesa, nitashinda nimeombea watu. Mi mwenyewe naomba. Ah,
Danko, Dera fika, yes, delivery 300. Danko, delivery 300.
yes.
Ngoja nionekane Dera. 300 delivery. Dera ni 1500, delivery 300. Eva, thank you. My MVP, Eva. The phone number, the number is in my bio.
For people that work together, kama uko close na mimi, nikikuja nikikwambia, guys, there's this thing na huyu mtu anahitaji usaidizi. She had a, ati pesa ya leo ilikuwa 50K, not 150. Anatoa wapi 50K? Kwa Viusasa. Anatoa wapi?
You know one thing I came to learn. There are some people when they come close to you will realize whatever you want, they bring that picture. Like wanajua you like this kind of a person, so they present themselves in such a way. That's why wanajaribu yani they show you what you want to see.
Unasikia? 5000. That is all she gave. Unasikia? Aya. Ati anasema ati mimi niko na endless CG project. Guys, this is a person that tried to make me remove money in hundreds of thousands from my friends in the name of an event to counter Mtandao Varsity. JB alianza kuorganize event ya watu wenye wako able differently wakuje wafanye ile event. Guys, we were here.
Wakuja wa showcase, wakuja judge.
Ndio nawapea hiyo story sasa, hiyo ya pesa penye tulipika hiyo yenye alikuwa anataka pesa. Alikuwa ana organize event. She's not saying how much she's bringing. Anakuja kuniuliza kama marafiki zangu wanaweza raise hiyo amount. Guess what? Alikuwa na ati 20 contestants. Nakumbuka we discussed that thing here tukiwa kwa live. Guys, mnakumbuka tukiongea hapa kwa live? Tulikuwa hapa kwa live, guys. We were here kwa live tukiongea hiyo kitu about ku make event ya watu wenye wako able differently. Then we went and talked on the phone about the judges. Akaanza kuniambia eti ako na a judge mwenye anajua mwenye atakuwa judge mpoa kwa hiyo event. She started suggesting a judge. Nikamuuliza, how are you going to?
We were to have our own podcast. What happened?
Unasikia? No, that had nothing to do with JB. JB anaweza kuwa kwa podcast. Jamani. No. So, let me tell you, akaniambia kuna mama mwenye anajua anaenda kukuwa one of the judges, na huyu mama ati ndiye anaenda kuselect watu wenye wanaenda kuparticipate kwa hiyo kitu. Nikamwambia, ai, that's weird. How do you know this woman? Itakuwa aje? Why don't you just let us come and select watu, because kwa platform watu wenye wako maybe able differently wanaweza kuwa wengi wanakuanga kwa platform. That's what I told her, because that's when people will see it as a fair process. Unaona? And she insisted ati huyo mama anajua watu wengi wenye wako na disability, so it will make work easier. So she started asking me if I could pick a date.
I remember she was suggesting we do it in August. Mimi, before that August, guys, let me tell you, before that August, ilikuwa ni pressure. Eh? Marafiki zako watatoa hii do, tutaweza hii do, we need to pick a date ndio tutengeneze posters. Diana Rose ni nani? Nilipiga tu rada nikaangalia nikasema hapa I have to be smart and I have to pull myself out and I have to take care of myself. Unasikia? Nikamwambia mimi siko poa, I need to take care of myself. Out I went. Hiyo ndo ilini save from the drama. Otherwise pesa tungeraise hapa ya able watu able differently in the name of trying to prove a point kwa mtandao eti we are a better CG platform, ati she's a better judge or something. Kwa hiyo story ya judge na nini, she wanted a whole all new event which she was not going to fund. A whole freaking fucking event, new one. Unaona, so mnataka mjue pali makasiriko zilianza, kunasikia? So because ukitaka kufanya event you say okay, mimi my friends will give this or I will give this. That's the right way to do. Unafaa kusema mimi nitatoa 200,000. But no, you are making suggestions about judges. You want to choose these judges we mwenyewe, tena ni watu we unawajua judges, tena ndio wanaleta contestants. Pesa nayo sio yako. How does that make sense, guys? Unajua? So ati alisema she's loved by TikTokers. If she's loved by TikTokers, why did she sit on a live waiting for money siku yake ya mchango? JB, kama unapendwa na TikTokers, mbona uliningoja kama nilikuwa nimelala? Mbona au hakukuja kukuchangia pesa? Because love is shown when people show up for you. Let's be honest, guys. Kama if you are loved, people show up for you. If you are loved, people show up for you. Hiyo love yenye unasema unapendwa na matiktokers, ile siku ulikuwa unataka kujenga choo, watu wangejaza pale mchango yako. By the way, and I'm not si eti ninajifanya ama na brag, guys. Mchango ya JB ndio ilikuwa mchango yenye Team Bipolar imefanya yenye ime last long than any other mchango. Am I lying? Yes or no? Tangu tuanze kufanya mchango hapa, hata kwa nani Mali Safi tulienda tukafika one point, hatukukaa mpaka kesho yake. Ni mchango ya JB pekee ndio tuliwahi kufanya for the longest because ilifanywa usiku mzima, tukaingia tena mpaka kesho tukamalizia. And I'm not lying. Kama uko JB says she's muted, she will be muted and blocked because she anaita nani takataka na anataka kuja kwa space yake, aende akakae huko na nini na Mavi Mavi movement, toilet movement. She's not welcome in any space where I am. Mavi Mavi Rebellion, aende akae huko na watu wa Mavi Mavi wenzake. Ati mtu mwenye nimemchangia choo anakaa kwa platform kunitita takataka. Aende akatafute watu wa macho wenzake, Mavi Mavi the sewage movement, aende akakae nao huko. She's not welcome in any space where I am. Never. Ati anakuja kusema ako muted, anakuja na pseudo. Nitamblock na hizo mapseudo zake zote. Aende akakae huko na watu wa Mavi wenzake. The Mavi Mavi Rebellion. Aende akakae huko. The feces, the sewage rebellion. Akakae huko. Takataka hii.
Ako muted na yeye ndiye alitangulia kuniblock D. Ako muted na nani? Si yeye ndiye alitangulia kuniblock the first day.
Anakuja kuuliza ati ako muted aje. She's the one that blocked you. Yes.
Yes, yeye ndiye aliniblock mpaka even I was like hiyo kitu ndio hata ilifanya mpaka saa hii Magi, hebu kwanza nipee umremedies za Atbar, niko na kiungulia.
Aende kwa TD akampandishe.
Ala, ati anasema ako muted. Who told you you have a right to show up in this space? Nani amekwambia you have a right to show up in the space where I am? Nilikwambia utafute vitabu usome. I hope umekumbuka kufanya homework. Don't come here to say that you come. You think I want to see you hata ukuje karibu na mimi. Shh. Kai? Unasikia? So if she's saying she's loved by TikTokers, that love should have been seen the day yenye alikuwa anachanga pesa ya choo. That is the love that we could have seen you are, if you are loved by TikTokers, tungeiona hiyo siku. Aungefurisha mdomo ukitaka kulia ukingoja Diana Rose ako wapi. Pesa zingeanza kuingia immediately vile ulitoa posta ya choo mpaka ukaweka Kanairo huko ndani. That is the time when money should have started coming in your pocket. Na haunge nikujia mimi kama Diana Rose uniambie, you would have just done it by yourself. Sawa, kama unapendwa. So don't pretend and don't say at sijui eti huku you started this, ni wewe ndio ulianzisha.
Naomba kuwekwa big screen.
Unasikia?
Endelea ti.
Unaona, so unajua when someone is coming to say ati alikuwa loved, if you are loved, it should be seen when you are in a place of jeopardy. When you're in a place of pain, people should surround you. People should support you. Unasikia? And that is why she was trying to suggest the name of Nani, because she thought akimtaja jina atamuita aende akae kwa platform yake, waende huko ati wanichambe. Then it became the opposite and it put her in shock. Unaona? That is what happened. Nani anaweza kukufanyishia ati aambie marafiki zake wachange pesa ufanye event ya kuboost ego yako? Nobody, not Diana Rose of all the people. And as usual, I always respond to the things that you're saying. Na nikapata recording ingine eti akisema ati pesa ya TD ilikuwa gift. Ati gift. Ati zilikuwa gifts, kwa hivyo sifai kufanya sijui nini. Huyu udaku anapandanga jamani. Ati pesa za TD zilikuwa gift. Kama zilikuwa gift, mbona hakuenda atafute watu wampatie gifts privately? Watu wa kwao wangemgift, wangempea hata ng'ombe ama mbuzi. Mbona alikuja kuweka hapa namba? Mbona alingoja tukaanza mchango kwa platform ya Makena akafikisha 100,000 akaenda kuingia kwa ba? Kama ilikuwa gift, si gift zingeenda tu apate wenye wanampatia tu kivyake, because people who gift you are people who know you. People who gift you are people wenye mnajuana personally, au ndio wanakugift. Hata yeye akiwa na gifter wake pale, si she guards her gifter. Gifter wake agiftingi watu wowote. Guys, if you wanna know this woman is mean, the people who gift her never gift other places. Mimi, the people who gift me will gift across all the platforms za Bipolar. Hata ye mwenyewe hakukuwa na gift kwa platforms za Bipolar. Yeye gifters wake walikuwa ni wake, wanampatia yeye peke yake. You would never find her gifter akitoka pale kwenda kugift kwa platform zingine. Her gifters were hers. Unasikia? Na yeye gifter wake hakuna vile utaingia kata kwa inbox wake kuongea na gifter wake. No. She would protect her gifters. Mniambie huyo gifter wake Zambala kama aliwahi toka kwa platform yake akakuja kwa platform za Team Bipolar kugift. I'm asking kama ninadanganya, because me I like to speak with facts.
Never, sijai muona, never.
Muliwahi kuona kama ametoka kwenda kutoka kupatia hata hand heart kupatiana hata kwa platform hizi zingine penye tunakaa? Never.
Never. Never.
Yes, her people who are giving her Her people who are gifting her would just sit on her platform and gift her on her platform. They would never go outside of her platform. Sisi nao watu wetu wote walikuwa wanamwagika kwake, wanamgift, wanamaliza. Gifters wangu wote walikuwa wanamaliza live goal zake, all of them. Tukiwa pale usiku, her live goals zilikuwa zinamalizwa, ana set ingine, zinaisha, she sets another one. Now we are talking about character because alikuwa pale amekaa confidently ati anaongea na anachamba. The selfishness. Unaona? Mtu anakuita boo lakini hawezi akakuchangia pesa ya choo atoe yote. Hiyo pesa ilikuwa kidogo.
Diana, ile wakati wa choo, si huyo nina wake wangemchangia na huyo buu wake buu boya buu ba, si wangemchangia?
Yeah, angekaa hapo na TD, angekaa na TD na Bu na Swale na Nina apate hiyo pesa. Unajua? Yes, usiku amekesha akichamba. Me I'm responding because usiku amekesha akichamba. And I'm responding because nimepata tu recording zake kidogo kidogo hapo akiongea. Ati ilikuwa gift. Si mungeenda kwa watu wa kwenu wawapatie hiyo gift. Eh? Jina hata mkichange jina ya platform ya Swale ikue hata muiandike mkundu, it will not do anything. Platform Diana Rose ndiye alibuild. I built that platform and it will die the way I built it. You will see. Viewers zitakuwa mpaka 3. Zitakuwa mpaka 3. Yes, because what I built na nimetoka. Mimi hutoka na watu wangu. That is what I always do. Mimi nikitoka mahali natoka na watu wangu. I live with my people. Watu wangu wananifuatanga. Unaona? So ati jalishi.
Ona hiyo nguo imeingia hapa. Imeenda Shakahola na matusi. Hiyo dudukwe.
Imagine someone creating a pseudo to come and benefit. Ukitaka kujua.
Ah, unajua nimegundua amekuja kukutusi. In fact, aki I'm shocked.
Musi block. Mimi niko na sudo moja inajiita sijui nani wa Dudukwe. Hebu nikaita. Musi
Nimemblock, amekuja kutusi Diana, hujaona matusi ameandika hapo.
Makena, we unataka kutuambia sudo yako tena, koma.
si Makena, ni Kebe.
Mimi imagine, mimi sina pseudo.
Ah, Mikebe, sorry.
Unaona ile siku yenye mlisema ati watu wa change waeke nini, nilie change nini ya sudo yangu sijui inaitwa,
We usituambie sudo yako, nyamaza.
Sasa unataka kusema pseudo yako mbele ya watu tena?
Huyu Mikebe saa zingine pia yeye.
Any disrespect block.
Wacha niende ni change jina kama mna block hizo, nikaichange jina.
Any disrespect block.
Ati mtu anasema ati anataka
Any disrespect block.
kukuja kwa platform ati amekuwa muted. Who tells you you have the right to show up in this space? Hey, you must be dreaming.
Makena, kwani huko umeblock Duduke na wewe ati any district?
Na mujue saa hizi nimesema saa hizi, by the way, Wakenya mkae mkijua the Computer Cyber Crimes Act is in effect. Iko. Saa hii ukitusi mtu kwa social media ukiwa Kenya, the Computer Cyber Crimes Act, it is active, inafanya kazi. Saa hii ukitusi mtu ufungue live unitusi kama mimi Diana Rose, mimi mtu akinijaribu ninamngojea kwanza. Kuna mmoja namngojea, hey, ndio nitaona
Acha nichekeshe tu kidogo aki.
yani nimekuwa nikitafuta recordings tu namngojea, yani ninamuota. Ushaona mtu mwenye ninamuota? Ninamuota hivi kama moto hivi, ninamngojea, yani namuota tu hivi tu kama moto, nangojea tu afungue mlango, afungue mdomo, pim hivi tu. I'm so happy with that computer cybercrime thing. Na ngoja tu afungue mdomo yake tu. This time is when you will see me mobilize my friends and their money.
Kama ni hiyo 20, kama ni hiyo 20,000 itaingia. Kama ni 20 million, kama ni whatever, 20 million fine na 10 years in jail. Watu waingie ndani, kwani ni kesho? Mimi mtu hawezi kunitusi kwa pesa yangu. Nobody. Mtu hawezi nitusi kwa pesa yangu. Na mtu apandishe mtu na sitajali, mtu apandishe tena mtu kwa platform kunitusi juu ya pesa yenye nilimchangia. That's when you will know. This time it hey. Haya. Kama conversation ime end, let it end. And mimi I always just respond. Mimi I don't, mimi jana niliongea, nikaenda kulala, nikanyamaza. Kuamka nimepata ninaadresiwa tena. Na nimerespond. Nimerespond kwa kuadresiwa tena, ndio nimerespond. Juu nimeona tu recording tudogo tudogo, sijaona zote. Hata mimi kurespond na screenshot ya TD ni kwa sababu TD alikuwa anadanganya, hajawahi kuniomba pesa ya shida sijui nini. Nimeweka screenshot akiniomba pesa akiwa na shida, pesa ya madawa na whatever. That is what I wanted to prove. I have sent that girl money personally aside from pesa za mchango. Ndio nilimwekea because ati alikuwa na audacity ya kuniita umbwa kwa live. Acha nikae hapa kama mjinga. Nisikie tu. Na sitaongea. Yani nangojea.
Anatukana na aende ndani. Hiyo mimi siwezi condone. Yule anatukana na aende ndani.
Hapo naye Ruto ametusaidia. Very nice. Hapo, I love that law very much. That one has helped us. Especially na watu wenye wamekuwa Kenya wakitusi watu hapa kwa TikTok. Hiyo imekuwa very wonderful. I love that one. Hiyo naye hapana, hiyo Computer Cyber Crimes Act was one of the best gift ever. Of course he is Mson.
Ilianza jana.
That one I know.
Walianza jana, ilianza jana that.
Huh?
Ilianza jana 29th. Sito signed siku Raila alipass.
Yeah, ilikuwa enforced jana.
Yes, sasa wacha tukanane.
Unawacha mtu anatukanana, wewe recording tu ndio munipe. Mkipata just give me recording, especially wenye wako Kenya on this matter. Hivyo tu. Imagine unachangia mtu mwenye anakuamsha usiku saa 7, saa 5, saa 9, saa 10, alafu anakuja na courage ati anapanda platform. Unajua? Ati can you imagine? Ati anasema ati Msonu rafiki yake ndiye alimtumia pesa. Niliweka hizo screenshots zilitoka kwa Msonu. Zenye niliweka hapo zilikuwa kwa Msonu. That's money I sent her directly. Akiwa amekuja kuniomba pesa na nikatuma immediately. Yani ana lie blatantly on a platform.
Si we Mson, ni Mson.
Hey, imagine Mson, ati ulinitumia pesa nipatie TD. Can you imagine alikuwa nakutaja jina? Mson, did you ever give me money to give TD?
Hadi ilikuwa
Ati wewe ndio ulinitumia pesa nipe TD. Afadhali hata uko hapa. Hebu confirm kama ulinipea pesa nipe TD na sikukupatiana. I'm telling you that girl is not okay. Na and amewekwa pale na duanzi mwenzake I don't know my dear. Ati mimi every money Mson has ever sent ametumanga directly. Why should she send it to me?
Mali ule Damsd alianza kudanganya ndo nilijua hapo kuna ile WhatsApp group ulisema. Si walikata, they refuted the claims. Na hiyo WhatsApp group iliundwa, sio uongo. Hawa watu walikuwa wanaongea huko mpaka niliona mwingine ameweka picha mwenzake. Am I lying? Mimi niliona maneno.
Yes. Yeah.
Mwingine aliweka picha mwenzake.
Ati ametoa profile yake sasa anatembea na profile ya Dams D ati ndiye ako nayo kwa kichwa. Ati alisema bring it on. Ah, what if it is brought on, my dear? Guys, there are some things that mimi I'm going slow because at the end of the day utaki nini, utaki mtu aende akanini kwa sababu yako, utaki damu ya mtu. Mimi I'm not like JB who was wishing me ningekufa kwa nani. Mimi sio kama JB mwenye alikuwa anatamani nikufe nikiwa nimeenda surgery. No. I would never wish death on anyone. I'm not like that. Hawezi. Yes, very true Alegwa. I can't. Lakini unajua ule ni kichwa pomblo anamweka pale kwa platform na hajui what she's doing to her. She's very heartless. Ajui at it now to gain cheap attention from her with anamweka pale anadanganya to please her, not caring. But when shit hits the fan, I can tell you hawezi hata kusimama na huyo mtoto. Hawezi. She cannot walk a mile. Hawezi.
You said even a quarter of what you have done, she can never do it in this life or in the life after.
She cannot. Hawezi.
Hadi Diana, today I felt sorry for TD.
Ni ukweli?
Vile nilimuona live. Do you know alikuwa anakaa vibaya?
She was looking really bad. Mimi najua
She looked disturbed.
alikuwa anakaa disturbed. Na imagine mtu anapandisha mtu amelewa kwa platform eti anampatia chai. Eti anamuuliza swali.
Anasema leo vile alikuwa live amefungua kamera.
Yeah, she didn't look okay.
Yeah.
Yeah, and she looked like she was drinking.
Alafu Mafla ako pale anamwambia ongeza sasa unipee cabbage. We?
Yeah. Yani hiyo ndio yani inaitwane ya brutality. Imagine unasema huyo ni rafiki yako, but a person like that, how does anybody put a person like that kwa platform? Ati anampatia chai. Mtu mwenye alikuwa live anajisahau mpaka anasema ati host mute me, anasahau she's the host kwa live. Can you imagine she was forgetting ye ni host kwa live? Abigail, no listen, Abigail did that because she knows, si eti ajui. Abigail anajua, si eti ajui. She knows. Abigail knows the journey nimetembea, anajua, si eti ukimwona alipanda pale kumuongelesha because she knows. Abigail anajua. Alafu unapata Dams D, another one that is struggling also, eti amepandishwa ati anaongea.
D, I have a question.
Yeah.
Huyo kipofu ana nini?
What if
Ni kipofu analidi kipofu mwenzake.
Imagine because
What if TD nini ziishe kwa kichwa county a regret kenye amefanya na aombe msamaha na would you forgive her?
No.
Ai.
I can never forgive TD. Never. I just want her out of my life. I don't want nothing to do with her. I will never forgive her. How can I forgive a person that I put over 700K in their hands? Alafu anakuja kunitusi. Ai, hapana. That one, huyo sitaki hata listen. Akae.
Anakuita
Imagine ati ananiita umbwa.
The fact that alikuita umbwa now makes it worse.
Ananiita umbwa mimi Diana.
I wanted to confirm that because nilisikia.
Imagine ananiita umbwa. Na alikuwa ananiamsha saa 9 ya usiku kutafuta madawa kwangu.
Nane. Saa 8.
Ananiamsha saa 8. Si niliwekea hapa screenshots? Eh? So no, that's not a person I can forgive. Unajua?
Thank you for being honest.
Yeah, I'm being honest. I'm being honest. Yeah, sawa line B. It's okay. Guys, mwenye wanakuja ati to zoom. Tulisema zooming, tuna zoom mtu mwenye ako na double views than us. Kama mtu mwenye mnatuambia tumzoom ako na 1400 views, we are zooming. Ako na views ngapi huyo mwenye mnakuja kutuambia tumzoom? Mniandikie hapo comment section. Mwenye umesema tumzoom ako na ngapi? Relevant. Ours are more relevant. Ndio maana watu wako hapa. So opinion yako utabaki nayo, na hao watu wako 58 ndio wataenda wafikirie hiyo vitu yako nyumbani. On this platform, we are going to make sure if we are zooming anyone, that person must have twice what we have. Kama ako na less than what we have, zero. They are null and void. Hivyo tu. So ukiwa na 58 viewers, hao ndio wataenda waka jinas na mjigaragaze nao. Hiyo ndio ranki yenu. Sisi tunajiheshimu bwana. Unless you are a friendly platform to us. Kama unatusaidia vita hata ukiwa na viewers 50 na unasema kitu ya kukanyaga mtu tutakuzoom. Lakini ati unatu address ati tukuzoom sisi. No way. Koma.
Nani? Ni nani anatu address?
How can you address a person with more views than you?
Hmm?
You must be mad.
Who is that?
I don't know. Hata sitaki kujua na sitaki kujua. So mimi moving forward vile tulikuwa nimesema and what I'm telling you guys, we have to start protecting ourselves from all the madness yenye imetufanyikia hapa. By the way, all of you need healing because it has been a difficult time. It's been a difficult 4 days. So you need to take care of yourself. Sasa mnahitaji healing when now everything has cooled down. Mu take care of your men because I guess so many people nilikuwa naona wakisema walikuwa na stress sijui siku gani. Anzeni kujifikiria sasa, take care of yourself, unaona. So now we can go back to different content, things that are of more interesting that we can talk about that are educational. So
Kama mi sijaifunga mdomo vile nimeifunga this time, hata nasikia tu imeumia. Sijaifunga mdomo vile nimeifunga this time.
Na umekuwa ukibrush, si ndio?
Na najaribu lakini imefurafura.
Ai, Nimefura nje ama ndani tidi wewe mikebe koma.
Lakini ya Mikebe anakuanga joka. Me, I never take Mikebe serious.
Ah, unajua nani, kuna watu wanauliza ati mbona, hebu niulizeni, mulikuwa mnataka niende nianze kutukana akina Yanika hapa, nianze kutukana akina Brighton wamenifanyia nini, ama huyu D. Mimi na D hatukuwa ma friends and I can't say sisi we are bestie boo boo boo. But why should I go and start saying things about D? Magidhacha hatujuani vizuri. Saizi hata ndio tunasema hi hi. Me and Magidhacha we don't know each other beyond kupatana hapa kwa Nini kwa TikTok ya mtu, kwa live ya mtu. So mi ningeenda nianze kutukana akina Makena. Makena mwenye tunaendanga tunachili na yeye pale, anakujanga nikifungua live tunachili na yeye na viewer watatu. Why should I do that? Why should I inherit enemy? Ai. Ama ningefanyaje? Ningeenda nianze kutukana Yannick na huko nianze kutukana nani? I just want to be peaceful. Na hapa ndio nakujanga kuchill jioni. Tunalala. And I don't think I need kutukana mtu yoyote, kukosana na mtu yoyote. Mi pahali ninasikia peace yangu iko hapo hapo, ndio ninaenda ninakaa. Mtu kama hajanikosea ningeenda nianzie wapi? Watu tulikuwa friends nao nianze kuwaita nini, kuwatusi, nikiwaita matakataka. Would I be fair? Haya, mi mtu asiniulize swali kama hiyo, sasa nimewajibu. These are the people for the past few weeks nimekuwa nikikuja hapa na chill. Nilikuwa naenda kwa Tindi, sasa hiyo naye iliumana, hatujui tuko wapi. Tunaenda kwa Makena, Makena anakujanga kwa live yangu nikifungua tunakuwa na live na nini wawili, Zubeida anakuja kwa... So ningeanzia wapi? Hebu niambieni. Nianze kutukana watu wenye wanakujanga kunitapia nikifungua live yangu once in a month.
Mimi I saw where the problem was, na nyinyi you can all bear witness to this. Like our former friend, the problem was she could not accept any correction from her friends, and most of these friends, they were not coming from a bad place. That's my input, because actually a good friend and a person who loves and cares for you will always tell you the truth. Hapo ko umefanya vibaya hivi na hivi, but you know if you cannot be corrected, sijui vile unaweza ishi na watu. What is bad is bad. You must put it in black and white. So mimi kama ni rafiki yako alafu nakuja unanidanganya bu be bu because mtu mwenye hawezi kukukosoa huyo si rafiki, anakudanganya bu be. Tupa hao watu under the bus, si wamekuchangia? Tupa hizi magasi under the bus mpaka tunaitwa matakataka. It's okay, ipo siku, si tuko kwa hii dunia, dunia ni duara yazunguka. So what goes around comes around. If you give out bad energy, it comes back to you. That's the universe. Watch that space.
Ndio hiyo sasa. Makena jana najua alitupia ya kipindi.
Hakunanga B, ni bu. Hiyo B sijui umetoa wapi?
Ah, ni Mikebe.
Yaani hujui majina za mapenzi.
Mikebe.
Ah, ni vile Yannick amesema be, so nikashindwa.
Ni B, anasema B.
Hiyo bei
Oh,
Sasa bu baby,
inanishindanga kutamka. Hiyo bei inakuanga B ama ni B? Simu niambie.
Bu be sijui.
hata mi unishinda kabisa.
Ni bei ama ni bae?
Be ama bae.
Ni bae ama ni nini? Simu niambie because sijui ni gani.
Be, asi anasemanga be ama
ni bae Diana.
Sijui kupronounce.
anasemanga nini?
Eh?
Mtatusumbua. Unajua jana Mikebe alikuwa anasema vile alikuwa anafanya jokes ati amechoka.
Oh,
Alikuwa ananinia na imitate Tindi venye alifanya the last live. So watu wanaona Mikebe alikuwa county. Komeni.
Haya, watu walidhani nilikuwa kaunti.
Watu wamechukulia serious ati jana Mikebe alikuwa county na ulikuwa unajua.
Chekesha.
Watu hujaona watu wako haki Mikebe jana alikuwa county. I'm like guy, hawa watu really
Nani alikuwa kaunti Mikebe?
ati Mikebe alikuwa county. Venye jana Mikebe alikuwa anafanya nimechoka, wakati ulikuwa unasema Mikebe, hebu ongea hapo.
Lakini kweli si tulibebwa hapa wana. Kwanza tuliambiwa mpaka grandfather amekufa. We, acha tu wada. Some things yani ukirudi tu nyuma unachoka yao. Vile grandfather ikuingia tena tukaambiwa auntie amekufa, vile story ya grandfather imefikia auntie ati na heart attack. Hey guys, hii platform manze, ogopeni hii platform. Hii TikTok iko na vitu. Hii TikTok iko na vitu manze, ogopeni.
Diana, they wanted to finish you. Mtu umempatia pesa hata within no 2 weeks, within a fortnight pesa imeshaisha yote.
Hmm?
Ai, Take care of yourself. We?
Awara. Yani vitu zingine yani Some things are just sad. Hey, Zubeida sema ati sikuwa nashikanisha. We Zubeida, nilishikanisha hukuona vile nilimute. Nikome Zubeida, nilimute.
Kwanza hakuwahi ongelea hizo story. Hey, kwanza kuna siku alishuka
Nilimute.
Ya Diana Dubai.
akaenda.
Tulikuwa na Diana na Brighton.
Hey.
Sasa akakuja after hapo akatuambia, guys, unajua nimepatikana na matanga. Diana alimute na sijui alidrop.
Drop, alienda akatuacha.
Hey. Eh, eh, eh. Nilisema hii mzigo mbebe tu. Mm? Nilisema hii mzigo mbebe tu kivyenu, mimi nijikute. Eh. Ah, mimi hapana. Nilisema tu hapana. Mm?
Hiyo
Mary amehe ni hiyo. Alafu
akakuja tena na mguu. Ay.
Mimi nilishangaa mbona usemi pole.
Jacinta Njeri ananikanyaga kwa comment section.
Diana sikia anakwambia nini?
Ai, flower, Rose flower. Utanikoma wewe, umeanza kunichamba. Ati unasema ati ulishangaa mbona siku anasema pole. Ha? Hey, ah.
Ajui hiyo kitabu wewe ndio uliandika, na kwanza immediately before, I think ilikuwa before that ulikuwa unatupigia story venye ulisema mama yako amekufa na haja
Hmm? Hmm? Mwanzo hiyo siku alikuwa anasema hivyo guys, mnajua mnaweza kuwa surprised vile nilidrop eh? Mrs. Dudukwe alikuwa hapa. Dudukwe, Mrs. Dudukwe akanitumia message kwa WhatsApp eti ai, na kwani hii ni maneno gani hii tena huyu naye mtu imagine amechat na mimi akiniambia huyu mwanamke ni chizi. Na imagine nikiona tena guys, unajua hii platform iko na unafiki. Can you imagine? Mrs. Dudukwe alikuwa hapa, alafu vile iwe alikuja na hiyo story, yeye ndiye akakimbia kwangu kwa inbox first, kwa WhatsApp eh? Akisema hey, kwani huyu ako aje? Hebu tuanze kushughulika na mambo zetu. Lakini sasa nawaona tena wamekaa pamoja ati huyu ananichamba na hey, guy hey, we guys, Flower amenikumbusha story ya simu guys, mnakumbuka story ya simu?
Kumbuka simu kwa matanga.
Hey, ma hey.
Simu imeibiwa miaki jamii.
Lakini aliend up kusema simu yake ni ya 70,000 na sijui ilikuwa tracked na wakachapa huyo mwizi.
Ati ati
Si alisema simu yake ni ya 70,000? Sipendi moshene lakini hiyo nayo nilisikia vizuri. Simu ni ya 70K, it was tracked ikapatikana. Huyo mwizi alichapwa.
Ehe, nakumbuka.
Na alisema simu yake iwezi ibiwa, huwezi iba simu hiyo nayo haungewe, hiyo uwezi.
Iwezi ibiwa.
Utashikwa au vijana walipata kichapo.
Ah, ah, ni mimi ni ehe,
Na wakafungwa wako huko. Akaacha.
niliuliza nikauliza
Hiyo nilisikia ati wamefungua capital.
guys, unajua hiyo siku
Capital.
imagine capital offense.
Nilisikia hiyo.
Unajua guys, nakwambia yani zile vitu zenye tulionyeshwa hapa ni vile tu tulikuwa tunakataa kukubali guys. Sisi pia tulikuwa haki tulibeba ufala kidogo, ati capital offense, alafu
Bwana, unajua Diana, tulikuwa tunajua ni county, so tunaona hii ni county tu, county.
Alafu Yannick anashinda sasa ile time wanafungua shop vile imeharibiwa. Yannick anasema, "Ah, Tidi, stop it, stop showing people." Yannick.
Imagine ati Yannick ako pale eti anafanya protection, ati stop showing people.
Yani ungejua
Na mimi niko ati stop justifying.
Nikawa
Don't justify yourself to TikTokers.
ati stop justifying yourself to TikTokers.
Mayo we.
Brighton. Nilikuwa nataka kupiga Brighton kisogo. Juu mi nilikuwa nimesema haki ya Mungu, hao watu wangejua hiyo picha imetolewa kwa Google. Nimenyamaza tu, nikasema wache tu ninyamaze, mi sitaki maneno mengi. Yani nakwambia hiyo nikasema Diana, niongee ama nisiongee? Nikasema wacha tu ninyamaze tu for now. Eh?
Mimi ilikuwa kidogo niseme basi turudishe stock.
Ay, chekesha. Wapi? Unajua that was the whole purpose. Ati Brighton,
Diana, eh? Hii kitu ilikuwa ina add up vile hizo sequence zilikuwa zinafuatana, hiyo pattern, mara kidogo ilikuwa anti yake alikufa, mara sijui babu tena mguu, sijui tena ikakuwa ni kama mkono Brighton.
Alianza na babu yake kukufa.
Yes.
Nikamuuliza babu amekufa anazikwa wapi? Hiyo naye unajua, kwanza nilitumiwa kwa alituma kwanza message kwa simu, sikujibu, nilinyamaza tu.
Ndi comment section inaniataki, comment section inaniataki di inaniambia Makena naye huruma, hebu nitetee.
Akaja mi sikutetei. Unajua Makena, ukweli Mamlari, Makena hakukuwa nashikanisha.
Kena ndiye alikuwanga PA.
Nilikuwa najaribu sana kumtoa kwa hiyo mada because
Ati achaneni tu na TD is going through a lot.
yeah, she's going through a lot, she's going through a lot. Nikasema sasa Makena. So ikaanza hivi yani, kama ukumbuki, ikawa grandfather ndiye amekufa. Nakumbuka nikauliza because at the end of the day, listen, if you I'm gonna ask you guys, kama uko na mtu mnaongea na yeye mwenye mko close naye mnaongea kwa simu, kama grandfather yako amekufa, utamwambia kwa simu kwanza before ukuje kwa TikTok ama
Yes, utamwambia kwa simu before uende kwa simu.
Si before uende kwa TikTok, si ndio?
Yeah.
He, mi nilishtuka.
Na siku Makena ameikuja live, tulikuwa live, akasema Magi, hebu shuka haraka haraka, kuna mtu ana need your help. Ilikuwa ni nani alitushukisha?
Mikebe, aki Mikebe we ni comedian. Mikebe we ni mbaya.
Shuka.
Yaani nacharaziwa kwa platform ya
Ilikuwa ni nani Makena?
Mikebe anakucharaza nako kwa live yako.
mnanicharazia kwa platform, yaani nakanyangiwa kwa life yangu, si Mikebe atanijua.
Mikebe unatoa wapi nguvu?
Akina sitaki kucheka.
Ilikuwa nani Makena? She is in pain.
Haki mwakiwa na Zoom. Anti, anti waambie Makena akipenda amependa.
Ilikuwa ni nani Makena?
Anti waambie Makena akipenda amependa.
Sasa
Yaani
Mangi, shuka,
sasa
wanakukanyagia tu mpaka kwa platform yangu.
shuka, shuka juu ya muti, shuka
Kidogo, wacha nikanyage Makena.
eh?
haraka haraka
Maike, wacha nikanyage Makena.
Ati
ukasaidia.
Diana,
are you available?
Guy, mi nikipenda nimependa guys, wallahi tena.
lakini D
Aki wallahi.
Eh?
mbona Makena, why were you blinded?
Wacheni Mikebe aseme alafu nani
I'm that lady who
Ilikuwa ni nani
atajibu.
values friendship.
Makena?
Eh?
Haya, acha ni mute.
Ilikuwa ni nani?
Si mwenye mzigo si aseme, si aweke mzigo yake chini.
Eh,
Mikebe endelea. Mikebe malizia.
Umesemaje Mikebe? Sijasikia.
ilikuwa ni nani uliambia Mangi shuka haraka haraka?
Eh? Mpaka usisahau part yenye alisema Diana, can we help? Can you find Diana, are you there? Diana ako hapo. Mimi nilinyamaza ni kama siko.
Haki na kanya.
Nilimute na unajua nikafanya nini? Nikaingia kwa chai.
Mulinijibu mkaniambia kama mtu ni mgonjwa aende hospitali.
Nilisema huku
Oye.
ehe, mi niliingia kwa chai, nilisema sijibu juu nilijua mimi ndio nilikuwa nakuwa targeted. Ningeongea tu bas shida. Nikasema chai ndio hiyo. Nikaingia WhatsApp. Nikasema bas at least hiyo imepita. Woi, kufika jioni kifo ya shosho kifo ya babu ikatufikia tena. Ah, nikasema sasa tutajificha wapi? Hapo tena Makena. Oh, woi jame mpaka guys, mnajua Makena alilia.
Do you know that Makena cried?
Be I'm that lady who values friendship. Haki wallahi.
Ati Makena alikuwa analia. Unajua Makena alinishangaza juu sisi atulii na yeye alikuwa analia nini? Sisi hatulii na sisi ni wandani kama kuna matanga sisi ndo tunavaa kulia kukushinda, lakini sisi hatukuwa tunalia.
Unajua venye alikuja kujiexplain live, alikuja pia huyo host akilia, "Babu yangu alikuwa ananipenda sijui nini," alikuwa emotional analia, ndio I think pia Makena akafeel emotional.
Eh?
Brighton utainionako.
Eh.
Acha nitafuta.
Lakini wacheni niwaambie Yannick, unajua kwa hiyo ya vile kifo tuliambiwa ya kifo ya kwanza, hapo naye nilipenda vile mlireact wewe, yani wewe Brighton na nani Zubeida pia alikuwa kwa platform.
Tukanyage Makena leo sawa sawa Diana. Ehe.
Nyinyi wote mlivaa blanketi ya TikTok mkanyamaza. Aki nilisema yani nilikuwa naangalia hizo mute button nikisema kai bwana mtu asifungue yani hiyo button yake. Wacha akaanza tena akaanza kuongezea na kilio pia, hiyo haikuingia. Alafu mnakumbuka vile tulifanyiwa madharau, vile story haikuingia na tuku react kidogo kidogo, akaanza kuingia kwa chai kidogo kidogo, tukaangushwa chini. Mnakumbuka? Eh, eh.
Eh, najua hii kifo ilikuja Diana after tume mchango imeisha, amepotea, kurudi ndiye alikuja na kifo. If you are bado mnakumbuka vizuri hiyo line.
Mimi nakumbuka vizuri six, six, yani I remember, anakumbuka vizuri.
After mchango alipotea after 2 weeks. Situ hii kitu lilifanya August 28th, right? Sasa hii September, kufika September akapotea karibu 2 weeks. Ikaanza kukua my excuse after my excuse, ndio hizo stories zikakuja mpaka mbali, ikafika mpaka Wines and Spirit ilifunguliwa ikaibiwa, sijui tena kukakuwa na story ya simu ati wale watu wakashikwa ati na wamefungwa kabisa. That's what she said.
Yani kunaweka mingi, alikuwa simu imekuja nyuma,
Simu imekuja nyuma, simu imekuja nyuma.
Yeah, oh yeah.
ile kitu ilikuwa mbele ni grandfather kuguka kukufa,
Yeah. Alafu na anti Diana ma
alafu ikakaa 2 days auntie akakufa.
anti akakufa,
Na
Mkumbuke ni mguu ilikuwa imevunjika.
walifuatana, si ndio?
ukumbuke mguu pia ilikuwa imevunjika before guka akufe, alafu ukumbuke hiyo mguu ilivunjika, alafu nikatumiwa picha vile inakaa. Na usisahau daktari pia alienda akaivunja tena. Daktari alivunja mguu tena kuifix, ati ilivunjwa tena guys,
Mara mbili.
ati ilivunjwa mara mbili ndio itengenezwe tena.
Ehe.
Guy, nilishtuka hadi ikabidi nipigie Magitacha nikamwambia Magi, ama sijasema vizuri Magi, kwani kuna mahali hapa hivi kwa matibabu madaktari wanavunja miguu ndio watibu tena eh? Hey, Magi akaniambia wewe ni chizi.
Magi alikuwa daktari asinyamaze hapa. Magi alikuwa anapigiwa simu mara sijui mguu japona, aende awekwe plasta ingine.
Guys,
Magi koma, Magi wewe.
guys, we ilibidi niingie kwa Google mara 10 nikasema guy, inakaa maybe masomo yenye napata bado haijaingiana. Ati mguu ilivunjwa mara ya pili ndio ifungwe tena. Okay. Na pali mguu inafungwa, pali mguu inafunikwa guys. Utatafuta uone kama ni hospitali, lakini utaona kitu ingine.
Diana koma. Magi si ulimpea referral ya hospitali ingine. Niko na
Ah,
Tukatoka kwa mguu.
hiyo video.
Diana unakumbuka tukianza kusema
Mi nacheka hiyo comment ya Sharifa. Sharifa anasema the doctor was a criminal.
na tukasema si kama Brighton tulisema kama mtu ameumia hivyo siende hospitali juu alikuwa anauliza guys niende wapi, alikuwa ana consider Kenyatta Hospital
Lakini leo
Ehe.
wapi, alikuwa anauliza uliza na make inquiries. Nakumbuka hiyo siku Hadi Magi
Magindi alimpea kwa sababu alisema kwenye ametibiwa sijui haiponi bado inamuuma. Nikasema mi najua ukiekewa plaster cause I have ever pia mi nimewaiwekewa plaster mkono. Nikasema mi sikusikia, niliekewa tu na nikaambiwa after that ilikuwa one month, nikaenda wakatoa ikakuwa sawa. But walikuwa wakisema kama utasikia iko na shida njoo watachange waweke nyingine.
Sherifa huna huruma.
Mi sasa nikasikia amewekewa sijui iko aje, ameenda ametolewa, amewekewa sijui iko aje, ameenda ametolewa. Nikasema sasa hizi ni mambo za ajabu sijaisikia.
Mkiona hizo vitu si mtacheka, lakini wacha tu mimi I'll never show them. Hiyo ya pili penye mguu ilivunjwa mara ya pili ilikuwa inatoshana tu na gunia ya omena guys. Hata unashangaa vile mtu anatembea na
Akidea.
Nilimwambia enda government hospital because nilijua target ni mchango. That's why.
Oh,
Magisi wewe ulimpea referral ya hospitali anaenda.
Mwambia Magi alimpea tu nini straight Diana. Alimwambia enda nini aende tu hospitali. Na alituonesha kwa live, si uongo. Vile Nyagota anasema alituonesha
Zubeida, Zubeida, mimi tu acha ninyamaze. We, Diana ndiye ako na stroke, the tea itself.
Lakini wewe ni sonko. Mpaka mtu anafikiria uko na some 900K za kumpatia mahali. Chekesha.
Tuonyeshe mguu once. Wewe tukome. Hehehe. Kuna cha once hapa.
Tukatoka kwa mguu tukaingia kwa grandfather.
But imagine I've not recovered. I've not recovered from the yaki Dana utaniua. I've not recovered. Ati unasema daktari alivunja mguu ndiye akaweka POP.
Yeah.
ama hii shida ya medical ni tofauti na ile yenye alikuwa
Sasa si
Ukiona hiyo video,
Nyamazeni kidogo, nataka kushukia Humble, anataka kupanda alafu ako na class tu, anataka kusema 1 2 3 alafu nitarudi.
Ehe.
Acha nimshukie.
Okay. Sawa.
Ah.
ukiona hiyo video ya hiyo no.
Hai Evake, Evake mambo, yani mmeniamulia leo mpaka mbavu zinaniuma. Hii comment section haina huruma kabisa. Daktari anaweza kuwa aje hana imani.
Huyo ni daktari. Ah, alikuwa daktari wa masogo.
Huyo ni ule Evakei the
Daktari ni
Chacha,
cardiac arrest.
mmoja.
The cardiac arrest nurse.
Magi Chacha, sikiza. Hebu sikia we koma Magi na wewe. Ikawa nikauliza kwa nini mtu anaweza kuvunjwa mguu mara mbili, nikaambiwa hii ni military hospital.
Nyinyi nanye mtatuua.
Ati
Military.
Ya, mtani
Hebu niweke big screen kidogo.
Hebu Makena uko na echo.
hai, acha ni mute.
utanifanya ni mwanambavu.
Makena uko na echo.
Magi zangu zinaniuma, acha tu ni mute.
Sasa ya unasikia, nilikuwa nasikia unaniongelea kidogo hapo, so I just came to respond. Nani yani kameni block, so I cannot be joining live zenyu asubuhi yote mpaka jioni. Alafu another one, hiyo issue ya shopping, kindly ndio kusikuwe na maneno mengi, I would like nitolewe pia kwa hiyo list.
Usijali, hakuna list. There's no list anymore. So don't worry about it. There's no longer list.
It's okay. So those are the two things.
Yeah.
Those are the two things that I wanted to say.
Oh, ndio nilikuwa nataka kusema. Kumbe mnablokiana hapa tena, mko na maneno zenu.
Yeah.
Anyway, hiyo ni yenu. Tutamalizana huko. Me, I can't tell some
Oh, I'm also to respond about kukua kwa Fari. Kwa Fari nilikuwa 3 days ago na tulikuwa tunaongea mastori zetu.
no problem. You know, we never stop people from going to places.
Yeah.
Yeah. So,
Sisi tuko kwa hospitali ya military. Humble, wacha kuleta mchanganyiko we na.
Sisi tuko kwa military.
Na si nyinyi ndio mmenisengenya sana kutoka sijui nimeshaiwa live karibu
Na anatuchanganya.
Lakini si eti kukusengenya, people are just now, si eti si masengenyo, people are just, wacha nikuambie, si eti watu wanakusengenya, watu wako too wary.
10. Nashangaa what's happening.
Sahii tuko too very scared because tusipoona watu tuko zile za na huyu siku hizi ako wapi?
Diana, sasa guest ikijaa nitakaa wapi?
Yeah. Si hata unaandika comment section tukuone.
Kama saa zile nani lazima nini? I was here Makena, sikuwa hapa. Ndio hiyo umemute unanichekelea koma.
Lakini humble, ngoja nikwambie humble, kusema ukweli, we ukosangi guest.
We nani, we Brighton nini? Sikosangi kuwa huku juu. Sasa nitakaa wapi?
Eh.
Kama guest imejaa.
Ndio nauliza siku hizi sikuoni.
Sumona ikabidi nimeongea na Paula, nikamwambia shuka tu kidogo niongee. Alafu kutoka asubuhi mpaka jioni, si unaona yani kameenda. Siwezi kaa anywhere. Sasa nitakaa wapi? Na ndio yeye ameni block.
Yesterday si ulikuja live yangu na ukapotea.
You want me to cry? Jana?
Unakaa hapo kwa mdomo, unakaa hapo kwa mdomo, mtu akianguka unapanda.
Siwezi wafuata na sudo mnikome. Ebu niende class. But nimewamiss pia.
Lakini wacha niulize, sijauliza kwa ubaya, ni nini mnang'ang'ania na nani na Yannick? Anyway, mtablokiana hata mi kuna watu wame
Humble, usiende kwanza. Ni vile Yannick ameona like mi nitasema ukweli because mi sitakangi kudanganya. Yeye ameona haujakuwa unakuja anywhere, so akauliza where do you belong like hivyo. But mi nimeshinda ninaambiwa kina Brighton. Humble yuko hata ako kwa hii live.
Unajua siku yenye Yannick alini block, nani Paula? Do you know when Yannick blocked me? Wadhani ni jana ama hiyo siku yenye hizo maneno zilianza?
Me I thought ni hizi tu venye hii maneno zimeanza.
Do you know when he blocked me?
No, I don't know. I don't know.
He knows better. Mi sitaki kuingiliana vitu zenye hata hazitanisaidia.
Si museme tu iishi hapa sahii.
Like honestly.
Wacha apande.
Si unaona amedrop akaenda.
No, ako pale juu ameulizia.
Hapana, ako hapa anataka kuapiwa, Mamlare amemshukia kidogo.
Amekuwa invited, Mlali
Nimemwapa
Kupandisha nani
ameshuka.
hata sijui kwa.
mnaweza nishukisha?
Ya panda Yannick, panda.
Ah, ameshakuja.
Ama ni washuke.
Yannick, tuma request.
Ni kaa hapo na mkebe.
Sasa mimi naweza shuka mkapa. Yannick apande.
Ati unaweza shuka.
Makena atashuka hadi na miho.
Lakini hata jana Mamlari sijui kama ako hapa. Mamlari alikuwa, Brighton alikuwa. Niliwaambia Humble ako tu hapa, ni vile sometimes yeye huogopa hata kujiexpress, ni mtu huwa ananyamaza hivyo.
Kuja kwa gesti Yannick.
Na akaniambia leo hata ana prepare exam, like ako na mtihani ana prepare. So, yeah. Brighton, jana niliwaambia aje? Brighton umemute.
Ya ulisema hivyo jana. Au nisikii na naongea? Ah, ah.
Nakusikia. Humble hata ajuangi kujieleza by the way.
Niko kaunti mnikome.
Na huyu Humble huwa ninamkataza ajieleze hasikii. Wewe Humble, shauri yako.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.